Nimewaita leo hii kwa ajili ya kutoa taarifa ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2019 Tanzania Bara. Ndugu wananchi, ofisi ya TAMISEMI imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2019 ambapo jumla ya wanafunzi 599,356 sawa na asilimia 81.76 kati ya wanafunzi 733,103 waliofaulu wamechaguliwa. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 9, mkoa wa Dar es Salaam, Geita, Kilimanjaro, Mtwara, Morogoro, Mwanza, Ruvuma, Singida na Songwe imeweza kuwachagua wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2019 katika shule za sekondari za serikali. Aidha, jumla ya wanafunzi 133,747 sawa na asilimia 18.24 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Mikoa yenye uhaba wa vyumba vya madarasa na idadi ya wanafunzi waliobaki ni kama ifuatayo: Mkoa wa Arusha wabaki wanafunzi 18,719, Dodoma wanafunzi 5,991, Iringa wanafunzi 2,774, Kagera wanafunzi 14,046, Kigoma wanafunzi 12,178, Lindi wanafunzi 1,294, Mara wanafunzi 16,365, Mbeya wanafunzi 6,395, Pwani wanafunzi 4,761, Rukwa wanafunzi 4,930, Tabora wanafunzi 11,209, Tanga wanafunzi 5,400, Manyara wanafunzi 5,392, Shinyanga wanafunzi 6,271, Katavi wanafunzi 1,249, Njombe wanafunzi 3,172 na Simiyu wanafunzi 12,684. Ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule za sekondari za serikali mwaka 2019. Pia nawashukuru walimu, walimu wakuu, kamati za shule, maafisa elimu kata, viongozi wa mikoa na halmashauri na wadau wa elimu nchini kwa kutoa ushirikiano katika kusimamia na uendeshaji wa elimu bora hapa nchini. Napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kutumia fursa hii vizuri katika kujifunza. Aidha, nawaagiza walimu na watendaji wa elimu katika ngazi zote kuongeza bidii katika kusimamia na kufuatia utoaji wa elimu ili kuboresha hali ya elimu hapa nchini. Ndugu wananchi, natoa wito kwa halmashauri kushirikiana na wadau wote wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kwa kuanza kidato cha kwanza Januari 2019 bila kikwazo cha aina yoyote, vikiwemo michango ya aina yoyote, kwa sababu serikali inatoa elimu bila malipo, na kuhakikisha kwamba wanatekeleza utoaji wa elimu msingi bila malipo kama ilivyokusudiwa na serikali. Ninahimiza wazazi, walezi na jamii kushirikiana na viongozi wa wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubaki mashuleni hadi watapomaliza elimu yao ya sekondari. Ndugu wananchi, nawaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiwa ni pamoja na kufanya ufuatiliaji shuleni ili kubaini changamoto mbalimbali na hatimaye waweze kushughulikia haraka. Imani yangu mikoa yote na halmashauri zote watahakikisha kwamba wanafunzi hao wanaripoti shuleni kama ilivyokusudiwa Januari 2019. Na wale wenye changamoto ya miundombinu wataendelea kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanakamilisha miundombinu ambayo iko katika hatua zingine za mwisho kwa lengo kwamba watoto wote ambao wamepata nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza 2019 wasipate usumbufu wowote watapoenda kujiunga katika shule hizo mwezi Februari 2019.